Nikianza na swala la baa ni kwamba tuna mpango si kwa ajili ya baa tu. Tuna mpango wa kuhakikisha Dar es Salaam inafanya kazi masaa 24. Rais ameshatoa maelekezo ya kwamba Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, na hatuwezi kuwa jiji la kibiashara kama watu wanaenda kulala. Lakini nilisema ya kwamba tuna airport Terminal 1, tuna Terminal 2, sasa hivi tunategemea kwenda kwenye Terminal 3 ambayo ina takriban abiria milioni 6. Ukijumlisha unapata mpaka karibia milioni 10. Maana yake watakuwa wanaingia na kutoka yeza usiku au mchana. Tuna bandari yetu, Rais ameamua kuipanua ili mpaka na meli kubwa ambazo zilikuwa zinashindwa kuja Tanzania zipate kuja. Ongezeko la meli kubwa ni ongezeko la mzigo, na maelekezo yashatoa ya kwamba wafanye kazi masaa 24. Sasa tuna wafanyakazi kwenye mkoa wetu, lakini pia tuna tatizo la foleni kwenye mkoa wetu. Kama masaa ya kufanya biashara ni machache, maana yake masaa ya kuzalisha ni machache, na jambo linalopelekea wananchi kukosa hata muda wa kwenda kufanya shopping. Assume mtu anayemaliza kazi benki anatoka saa 11 au saa 12 kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, na Jumamosi anaishi mpaka saa 10 ndani ya ofisi yake. Huyu muda wa shopping anaukosa. Kwa mpango wa serikali ya mkoa, mimi na rasi wangu na timu yetu ni kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa ni ya usiku na mchana. Hasa ziko changamoto ambazo tunahangaika nazo kuzitatua. Mojawapo ni kuwa na security light kwenye maduka, lakini pia wafanyabiashara hawa kuwasihi wafunge kamera. Kwa si muda mrefu tutakutana na wafanyabiashara wote wenye maduka, wenye shopping mall na wenye bar, ambapo tutakubaliana kwa pamoja, na uhakika hautazidi mwezi wa pili tutakuwa na tamko rasmi la kuhakikisha Dar es Salaam ni usiku na mchana. Nenda Kariakoo saa 4, saa 5, saa 6, kafanya manunuzi yako, nenda zako airport, safiri. Na itawapunguzia pia gharama wananchi wanaotoka mikoani na nje ya Tanzania, kwamba anaweza akaja kwa siku moja akafanya manunuzi yake mpaka saa 4, saa 5 na mwisho wa siku akarudi zake airport kuelekea kule anakotaka kwenda. Kwa hiyo lipo na litatekelezeka, na tumeongea ongea sana mipango, nafikiri umefika wakati wa kuamua